Asante sana. Asante sana mchungaji, Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Waziri ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, Maeneo Kavu na Nusu Kame na Maendeleo ya Mkoa, Penina Malonza, uongozi wa serikali kuu na wa kaunti, uongozi wa kanisa, waumini. Mheshimiwa Naibu wa Rais, kwa awamu ya pili ningependekeza kumwalika mbunge wa eneo hili Kitui East, Mheshimiwa Nimrod Mbai.
Au ngai wetune. Kwa uongozi wa kanisa, askofu, asante sana kwa kutuongoza. Your Excellency the Deputy President, wacha kwanza ni shukuru shukurani kubwa sana kwa ile heshima umefanya kufika hapa. Hata nikifikisha maneno hapo mimi naweza kaa chini. Wewe nimeona ukitolea watu heshima, lakini sikuwa najua unaweza teremuka ufike kiwango hiyo. Thank you so much sir. Na Mungu akubariki na abariki familia yako. Anu maitu kiliti tungenga imubea na mumbe tikile na mukethie sitwa ni Yesu. Mwiya sio? Mwiya ni museo. Mabinda onde. Asante. Twiba. Twiba. Nenda mulilikane matuku 16 mwai wa 6 mwaka wa 2016. Ila namokie ba na mwane na tie wea. Na no moya ne piu wea ko iba. Na ngenda abo ngenda mutitu ndigathi lobi wea kwa iba. Na mwa agenda yakwa ya mbe piu nikukilia kibendela cha mundu wa mutitu kimandike Kenya. Mwainda taiwe kibendela ndukilika na ndukilitie nitamandikie kana teyamandika. Your Excellency, sisi ni watu tulikuwa tumezoea Deputy President. Your predecessor amekuwa hapa mara 5. 5 times. Na sasa wewe umefuata hiyo nyayo. Mwaka haijaisha kutoka mchaguliwe na uko hapa. Ndio nilikuwa nakwambia ile heshima umetoa, hao watu wajua unaweza zoesha mtu mtoto kitu na ukikataa kupea yeye, hata ukiwa mama yake ama baba yake anaanza kukuchukia. Hao watu nilikuwa nimezoesha wao Deputy President. Sasa wajua tulikuwa na wewe mbunge, tulikuwa marafiki, lakini ukakuwa mdosi. Sasa ikakuwa kufika pale si rahisi. Lakini wewe kwa roho yako sijui Mungu tu akubariki. Ukaangalia Nimrod, ukaona ni kijana tu anakaa hivi hivi, wacha nisaidie tu na nikae naye karibu. Na leo watu wangu wako na Deputy President vile walikuwa wamezoea. Kana tende anabaidu ngaidi mozeo. Kabla sijaongea mengi, tuko na wageni wengi zaidi. Na Deputy President ana nafasi ya kukaa na sisi sana. Ndio sababu nilikuwa namshukuru akuwa akuje. Rais jioni ya leo ako na kazi kuu ya kuongea na nchi, na lazima Deputy President akuwe pale. Kwa hivyo tuko na wakati mchache, na ile kazi kuu imemleta ni kujenga kanisa ya AIC Zombe Township. Kwa hivyo sisi tukubaliane kama viongozi, Deputy President apotei, atakuwa. Tutamtafuta, tutaongea na yeye, tutakaa na yeye, lakini kwa leo tutumie muda mchache kabisa ndio tumruhusu aende. Wajua ako na mdosi mmoja Kenya mzima. Hapana, ako na wawili. Ako na wadosi wawili Kenya mzima. Mdosi wa kwanza ni nyinyi. Ama namna gani? Si ni sisi, si nyinyi ndio mdosi yao ya kwanza, na mdosi ya pili ni William Ruto. Sasa akimaliza kazi ya mdosi ya kwanza, sinaweza mruhusu aende akimbie afanye kazi ya mdosi wa pili haraka haraka. Tutamkubali aende asaidie mdosi wa pili kwa sababu sisi tuwaweka hapo. So Nataka tupige ratiba. Wale watu hamutafuata nafasi, jamani, msisikie kitu kwa roho. Mdosi, si uko na sisi? Anytime tukikutaka tutakuja. So tu agree hivyo kama viongozi. Tuko na viongozi wengi ambao ni wako ndani ya serikali ya William Ruto. Na nataka tuanze hapo. Andu maitu pe andu monena makasi ya kana serikali ya William Ruto ndina Akamba. Suo mukamba ni mwana ngali sionze siande deputy president ni kwa no itatu. Ilingi sionze ni ciana cia Akamba ciandikitwe ni serikali ya William Ruto ikuitwe ni makali mathitwo thitha ciana ci maweyane manene kana atende actually bau ni murodi no nye ngali ngune nyoka nayo ni yenu kana atende na ndiutsu wabe mundu akitwizi tukwinthi yutsu wa ithio nthe twekata talika kana atende. Kwa hivyo Your Excellency, utaniruhusu niite waziri kwa sababu hiyo kazi nataka atufanyie yeye mwenyewe, atambulishe viongozi wote wale wako kwa serikali ya William Ruto, kutambulishe tu wajulikane. Alafu tukitoka hapo ndio nitapea MCA wa hapa atusalimie, aonyeshe ma MCA wengine, alafu wambunge tufanye, alafu nitarudisha kwa waziri, ndio sasa kama ako na jambo ya kusema aseme, alafu akaribishe deputy president. Wewe kama Mheshimiwa Madam Penina.
Asanti. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Mwokozi. Asanti, Your Excellency, my duty is just to introduce to you those who have been employed by the government of Kenya. And Your Excellency, I must say, hii county na tuko na viongozi kutoka Makueni. Kwa hivyo ninapowaita si wale tu wa Kitui, lakini tumechanganyika, manake wamekuja na ni viongozi. Tuko naye Honorable Regina Ndambuki, ninapokuita karibia hapa kwa haraka ili naibu wa rais aweze kukuona. Huyo ni chairperson wa Tanathi. Tuko naye Engineer Maluki, huyo ni chairperson wa National Irrigation Board. Ako hapa pamoja nasi. Tuko na Engineer Mwasi ambaye ni CEO wa National Irrigation Board. Na Your Excellency, huyu ndiye kijana wetu wa mwisho katika ma CEO. Tunakushukuru sana, tunajua ilikuwa ngumu sana kuweka Wakamba wawili mahali mmoja si rahisi. Tuko naye Deputy Ambassador China, Madam Mwende Ndile ako hapa, msichana wetu, tunamtuma kule Uchina. Tuko naye Fred Mutati, chair wa SESA, yuko hapa, kijana wetu kutoka Makueni, tunakushukuru. Tuko na Commissioner Judiciary Madam Caro ako hapa, msichana wetu. Tuko naye Commissioner Muasya, sijui kama amefika, Commissioner wa Revenue Allocation ambaye aliwania kiti ya MP pale Kitui West. Tuko naye Honorable Patrick Ngere ambaye ako katika board ya Tourism. Your Excellency, uliponiweka huko siku subaa, huyo tulimweka kama director. Tuko naye Jennifer Mwangangi ambaye alianzia kwa Kenya Wildlife na sasa yuko kwa Hustler Fund akiwa ametoka Kitui. Tuko naye Kiema Mwandia akiwa ameweka katika Tanathi ambayo rais, unajua wewe na Alice Wahome, Mheshimiwa Naibu Rais mlitusaidia sana kwa huyo kijana. Tuko naye Joel Kinywa ambaye alikuwa ni ahadi ya Rais wa Jamhuri ya Kenya alipotembelea Siambiu. Ni kijana lawyer, aliwania kiti ya MCA kule na rais juzi wa mwisho akamweka kwa board. Tuko na Dr. Joseph Zomoi ambaye anatoka hapa. Mheshimiwa Naibu Rais, mimi niliulizwa na shirika la United Nations Travel Organization ambayo ni global, huyo atasimamia Afrika mzima akiwa ametoa mtu wa Egypt. Kwa hivyo Kenya iko ndani. Tuko na Profesa Mwavu Benedict yuko hapa, Zomoi ndiye huyo ambaye sasa ni global Afrika mzima. Tuko na Profesa Mwavu, Your Excellency, Huyo ni wewe ulieka kwa kiti ukiwa umenipigia simu. Huyo ni Vice Chancellor Technical University. Tuko naye Engineer Mauta ambaye ni wa hapa, na Mheshimiwa Nimrod Mbai alisaidia huyo ambaye ako kwa bodi ya ICT, anatoka hapa Zombe. Tuko naye Mheshimiwa Honorable Boni Musambi, Director Presidential Communication, akiwa aliwania kiti ya MP pale Kitui Central. Tuko naye Honorable Banda ambaye anatoka Kitui Central, Financial Advisor, Office of the President. Tuko na nominees watatu wa chama chetu cha UDA, wa mama watupu. Tuko na Deborah Kadharu kutoka Kitui Region. Tuko na Maua kutoka Mwingi Region, and to be specific Mwingi West, na tuko na Mama Florence kutoka Tharaka Minority, walipewa kiti. Na vile vile tuko naye PS Jonathan Mueke kutoka hapa kaunti yetu. Tuko naye Terry Mbaika, our PS kutoka Makueni. Na Your Excellency, hii lazima niweke kipendeleo. Huyu mwanadada ako kwa ofisi ya naibu wa rais, huyu amekaa hapa. That is called presidency office. Huyo PS ako ndani pale. Mnajua Mueke yuko kwa livestock. Na vile vile mnajua niko hapo. Lakini kabla sijaenda, tuko na Veronica Nduva kutoka